Chadema wamekuwa na ajenda nyingi sana. Moja kati ya ajenda ambazo zimekuwa ni sugu na zimekuwa zikizungumzwa na baadhi ya wanachadema Tanzania ni kuhusiana na katiba. Hapa Kinana anazungumzia kuhusiana na katiba, namna ambavyo walikuwa wamekubaliana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini wao wanaonekana kutoka nje ya makubaliano na kuzungumza hadharani kile ambacho hawajakubaliana. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, tumtazame hapa katibu wa chama hicho akiwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimekubaliwa kati ya wao na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Mimi nilikuwa na hiari ya kuambia, si mmetoka? Si mmetoka kwa hiari yenu? Sasa mnakuja kuniambia tukae tena, kwa nini tukae? Nikamwambia hapana. Ngoja nizungumze na mwenyekiti wangu. Nikazungumza na mwenyekiti Rais Kikwete, tulikuwa Dodoma. Nikamwambia Ukawa wanataka tuje tuzungumze kwamba inaonekana katiba hii inawezekana isifikie mwisho na kura isipigwe ya maoni. Kwa hiyo ndugu zetu wanapendekeza tukae tufanye marekebisho madogo yatakayokidhi haja ya uchaguzi. Rais akasema walete. Tukaenda Ikulu Dodoma mjini pale wote tukakaa pale. Ehe, mnasemaje? Sema tunafikiri kuna haja ya kukaa na kuanza kuzungumza, tufanye mabadiliko madogo. Rais akasema sawa, na alikuwa muungwana, na ili kujihakikishia akasema kila aliyoko kwenye chumba hiki asitoke bila kusema, lazima aseme, nataka nisikie sauti yake na kauli yake. Kila mmoja akasema. Tumetoka pale, mimi kama mratibu tukapeleka taarifa, tukatoa hoja, tukakaa kikao cha kwanza, cha pili. Baadaye ndugu zetu wa Chadema wakajitoa. Leo hivi tunavyozungumza leo, nimewasikia mara nyingi sana wanazungumza, wanataka mabadiliko madogo kwenye katiba kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya uchaguzi wa 19, I mean 24 na 25. Yale mabadiliko madogo waliyakataa wao, haya wanaidai wao. Kwa hiyo yao ni yao, yetu ni yao, haki yao ni haki yao, haki yetu ni haki yao. Sasa tuna haki gani? Hatuna. Kuna kitu kinaitwa minimum reform, yani mageuzi madogo kwenye katiba. Lakini tukawaambia si kuna sheria zimepelekwa bungeni, kuna sheria imepelekwa bungeni inaitwa sheria ya uchaguzi wa madiwani, wa bunge na rais. Kuna sheria ya tume ya uchaguzi na kuna mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Lengo lake ni kuboresha mazingira ya uchaguzi 24 25. Anasema hapana, sio sawa, lazima tufanye mabadiliko kwenye katiba. Sema hapana, miswada iko bungeni, haiwezi kuondolewa, ila itatolewa nafasi watu kusikilizwa maoni yao, watakavyotoa maoni. Yaliyofuata ni yepi pale bungeni? Chadema na wadau wengine walikuwa na maoni juu ya sheria hizi zilizopelekwa bungeni mwanzo, na nataka watu wengine wakumbuke. Walisema hivi, huwa ninyi CCM mna utaratibu wa kupeleka mambo makubwa kwa hati ya dharura. Sheria mtakazopeleka bungeni zinazohusiana na uchaguzi, tume ya uchaguzi, lazima ziende kwenye mchakato wa kawaida, sio kwa hati ya dharura. CCM na serikali yake ikasema sawa, hatutapeleka kwenye hati ya dharura, tutafuata taratibu zote. Mwezi wa 11 mwaka jana sheria ikasomwa mara ya kwanza, mara ya pili na juzi mara ya tatu. Kwa hiyo maoni ya wenzetu tumeyakubali, hakuna hati ya dharura, tumekubali. Wadau wengine na Chadema hawakuamini kwamba Bunge litatoa nafasi ya kutosha kwa wadau mbalimbali kuja kutoa maoni yao kwenye kamati ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala Bora. Wao waliamini tutapeleka bungeni, kamati itasikiliza kwa masaa 4 au siku moja, baada ya hapo tutapitisha. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, kamati ya Bunge imetoa nafasi ya kusikiliza wadau kwa jambo ambalo linahusu taifa hili kwa siku 4 mfululizo. Mara nyingi bunge linatoa nafasi siku moja, siku moja. Lakini bunge hili kwa kujua umuhimu, kwa kujua manunguniko yaliyokuwepo, kwa kujua hofu zilizokuwepo za 19 na 20, wasema tuwasikilize mpaka kila mtu aseme maoni alionayo. Kwa hiyo kwa siku 4 mfululizo kamati ya Katiba, Sheria na Utawala Bora imeketi Dodoma inasikiliza wadau mbalimbali, watu binafsi na wadau. Jumla ya waliosikilizwa haijawahi kutokea kwenye historia ya nchi hii 1700. 1700. Kwa kawaida wanakwenda makundi mawili, matatu, makundi manane, kikao kinafungwa. Wabunge walikuwa wanawasikiliza wenzao mpaka usiku ili kupata maoni, kuwa na uhakika hisia za Watanzania katika makundi yao mbalimbali, vyama mbalimbali, vikundi vya kijamii, wanasemaje? 1700. Baada ya hapo yale maoni yakachakatwa, bunge likaanza mjadala. Bunge limejadili hoja zinazohusiana na uchaguzi na tume. Si mara nyingi bunge linajadili jambo moja kwa siku 4. Wabunge wakapewa nafasi ya kujadili hili jambo kwa siku 4. Wakajadili kwa siku 4. Chadema wamefanyaje? Chadema wamefanya mambo manne kwa mpigo. La kwanza, wamesema kwamba miswada yote iondolewe bungeni. Yote. Pili, tutafute mabadiliko madogo ya katiba. Tatu, wakapanga maandamano. Na ninyi watu wa Dar es Salaam mnajua waliandamana, sio? Lakini wanaandamana wakati bunge halijakaa, kamati haijakaa, maoni haijasikilizwa, watu hawajaja kutoa maoni yao, wadau mbalimbali, wao wanaandamana. Sisi wengine tukazungumza nao, jamani, si msubiri, mkiona yale mnayoyataka haijawa andamaneni, lakini hata hatujaanza kazi mnaandamana. Sema ngojeni kidogo tuatie kashikashi kidogo. Sasa wanafanya mambo mengi kwa mpigo. Lakini sio hivyo. Wamesema tuondoe miswada. Hapo hapo wamesema wanataka mabadiliko madogo. Hapo hapo wanaandamana. Hapo hapo wamewatuma viongozi wao wa chama Bawacha na Bavicha kwenda kutoa maoni bungeni. Hiyo sio mvurugano huo. Tunasema toa miswada bungeni, lakini tunakuja kutoa maoni. Sasa tukitoa mtatoaje maoni? Toa miswada bungeni, tutakuja kutoa maoni, lakini vile vile tutaandamana. Toa miswada bungeni, leta sheria mpya ya maboresho ya mabadiliko madogo madogo, tutaandamana na watu wetu watakuja kutoa maoni. Sasa tushike lipi? Mko wapi? Mko kwenye kutoa maoni, mko kwenye kupinga, mko kwenye kutaka maboresho madogo madogo, au mko wapi?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.